Kama nimesema vyema, mbona unanuna? Ndugu zangu wapendwa, nimalizie upande wa pili. Wakati wa kutoa ni upi? Kutoa kwetu kuweje? Kwanza, kutoa kuwe pia kwa wakati ule tunapojiona kwamba hatuna kitu. Hatuna kitu. Kuwa maskini ni wakati mzuri sana wa kutoa. Na tukiwa na shida namna kama yule mama mjane, itakuwa nzuri sana. Huko kutakukumbusha kwamba unahitaji umtegemee Mungu. Kutoa kwetu lazima kuoneshe kweli kwamba kuna sadaka umeifanya. Usisubirie hadi utoe kile kilichokuzidi, au usisubirie hadi uwe navyo vingi ndipo uanze kutoa, kwa sababu hapo utajikuta ukiambiwa tu unatoa tu ziada tu, kisichotoka moyoni, surplus. Ukijijengea utaratibu wa kutoa kila wakati, utajikuta ukiguswa na kila unachokitoa. Sadaka yako itakuwa pale ulipo moyo wako. Utatoa kitakachogusa maisha yako na utashangaa. Utakuwa fadhila ni kama mazoezi ya kunyanyua gym. Ukinyanyua chuma hauvimbi mikono saa hiyo hiyo. Ni gradual, kidogo kidogo. Na fadhila ndivyo ilivyo. Kama unataka kuwa mnyenyekevu, anza leo. Unaenda kidogo kidogo mpaka baadaye unakuta ushakuwa bounce tena wa unyenyekevu. Hata mtu akikuudhi wala uhangaiki. Kama unataka kuwa mtoaji hivyo hivyo, anza leo. Kaanze leo. Nategemea kabisa kuanzia kesho nisikie sadaka mamilioni huko kwamba watu wametoka Bagamoyo wameguswa na Bwana. Michango yote ya watu hamna kuwa na madeni. Mjue kabisa sasa tumejua namna ya kumtolea Mungu. Moja ya changamoto tunayokutana nayo ni watu kutoa kiasi kidogo linapokuja suala la utoaji. Kwa mfano, ukichungulia kwenye sadaka utaona tu huko coins, shilingi shilingi. Hata ukitazama wanachopewa omba omba ni shilingi shilingi tu. Yale ambayo hatuna kazi nayo ndio tunatoa. Tumejifunza hivi. Mungu, sisi hatuunganishi sadaka zetu na nia zetu, ndio maana tunatoa kidogo. Changamoto nyingine ni kutoa pale unapojulikana tu na kutoa kwa malengo ya kutaka kuwa maarufu. Hii ni hasara hii. Kutaka kumkamata padri kwa majitoleo yako. Unataka wakuabudu au wakuchague kiongozi kwa sababu ya majitoleo yako. Hii ni hasara, ni hasara ya utoaji. Unataka kila kitu umetoa kwa sababu ulitoa milioni 2 Jumapili, unataka uje kwa paroko umuamrishe tu, baba naomba misa tuairishe. Ndiyo mwanangu. Kwa sababu wewe anajua akisema, na bahati mbaya sasa, Mungu tuhurumie. Mababa na sisi tumejikuta wakati mwingine tunaibwa na pesa zenu jamani. Mtuombee msamaha kwa Mungu wakati mwingine. Kwa hiyo ukitoa sadaka usitake kuwa maarufu ili ushindwe kuonywa. Kuna usemi unaosema mbwa aliyerushiwa mfupa hawezi kubweka. Wakati mwingine mmeturushia mfupa, sisi mapadri tunashika hatuwezi kuwahubiria ukweli. Tukija kwenye kuwaita si mashauri ya ndoa, kwa sababu ulishanipa milioni 2, naanza kusema unajua haya mambo haya ya kawaida tu. We, naomba usiturushie mfupa wako. Neno litasemwa, iwe ni asubuhi, jioni. Heri yule anayefundishwa na Bwana kupitia makuhani wake, na upokee. Duniani wapo wanaotoa, lakini ni kwa maslahi yao. Vingi tunapopokea tunajikuta tukivitoa kwa lengo la kutaka kuwa maarufu. Na kutoa kwetu kusio kwa mudi. Unatoa tu eti kwa lengo la yani kwa sababu umejisikia mudi. Leo nimefurahi, mtolee sadaka. Isiwe hivyo. Huko ni hasara huko. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na muda naomba nisirefushe tena. Nimalizie kwa maneno yafuatayo. Kina mama, ninyi mlipo kanisa linaonekana kirahisi sana. Hiyo mjue. Kina mama, mmefanya jubilei ya miaka 50. Kweli mmelitumikia kanisa vizuri kweli. Na tunawashukuruni sana kwa uwepo wenu katika makanisa hii, katika parokia zetu. Kiukweli bila ninyi sijui mambo yangekuwaje. Nakiri kwa niaba ya mapadri wenzangu.
Au pengine nimejifanya kiherere, lakini acha nifunguke tu. Lakini ukweli ni kwamba mmetusaidia sana kupamba. Wapo waliotoa gharama zao kuhangaika na mambo ya kanisa, kupamba, kununua hata maua kwa ajili ya kanisa. Asanteni jamani, asanteni sana. Mungu awabariki mno. Sasa katika kutoa huko, endeleeni sadaka zenu zifanane na matendo yenu. Jitahidini kabisa, epuka. Nafikiri ule waraka kwa Tito sura ya 2, jinsi wanawake wazee wanapaswa kuishi ili wawarithishe vijana vizuri. Wapo kwamba wale wamama ambao wametangulia mbele wasije wakawa ni wale wahuni wa zamani wamezeeka. Badala yake wafundisheni hao wanaowafuata vizuri, vaeni vizuri kwa heshima. Epuka kuonea hawa wadogo wivu. Kuna ambao wanaonea wivu kwa sababu wanaona mimi nishazeeka. Kubali, nimekuambia vituo vya njia ya msalaba vinaendelea. Najua pia maumbile yako, kuna nguo ukivaa inategemea pia na jinsi ulivyo. Nakwambia kuna mtu mwenye namba 9 kwa mfano kama mimi hapa namba 9 tuseme. Namba 9 huwezi kusema navaa suruali na blouse. Haiendi. Chini huku kwembamba, juu kumejaa. Haiendi. Wewe piga zako dera shom shom. Paka chini sepa zako. Bora tu funika kila mahali uonekane. Mambo ya kudanganyana, baby umependeza, sweetie mpenzi umependeza. Ambianeni ukweli nyie kina mama, mwambie wewe hii nguo haijakupendeza. Ni ukweli, ambianeni ukweli. Wamama wengi wanavaa hovyo, wanakwaza wadogo, ujue mavazi yanafundisha sana. Yanabeba morality yako pia. Vaa vizuri, usikwaze. Na hasa wale wazee mnategemewa mtoe mfano kwa matendo yenu. Wewe usione WAWATA si WAWATA chipukizi wameshona si vinguo vya siku hizi, na wewe hivyo hivyo una namba 9 unataka na wewe utembee kama wao. Haiendi. Haiendi. Jua maumbile yako. Ndugu zangu wapendwa, yote kwa yote, karekebisheni namna yenu ya kutoa. Kanisa lipambwe kwa majitoleo yenu yaliyotoka moyoni na nje. Msifurahie tu kutoa tu sukari, kutoa nini, mtoe pia mioyo yenu safi. Msifurahie tu kuwalea tu vijana visiga, mlee pia na roho zenu. Mpendeze, mvutie. Mwisho wa kiherehere changu, tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama amesema vibaya, kwa nini unanuna? Namshukuru Baba Kessy. Baba Kessy ukimwachia uwanja aongee hapa, anaweza kuongea mpaka saa 7 hata saa 10 jioni basi, lakini basi tunabidi tupate muda kidogo na tusikie tangazo tusikie semina nyingine. Tunakushukuru kwa semina hii ambayo kwa kweli.